Karibu tena mpenzi mtazamaji. Katika leo tupo kwenye somo la Jumapili ambalo lina kichwa kinachosema katika mlima Sinai. Kumbuka somo letu la 8 tutakuwa tukiongelea agano huko Sinai. Basi kabla tujaanza, kaka Machim tupatie ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunakuomba utuongoze tunapoenda kulisoma neno lako kwa jina lake Yesu Kristo, amina.
Amina. Hapa mpenzi mtazamaji, tutakuwa tukipitia kwenye Kutoka 19 sana sana kwenye sura hiyo kuanzia fungu la kwanza na kuendelea, tunaweza tukaenda mpaka kwenye fungu la 8 au zaidi ya hapo. Kwa hiyo kama umesoma utakuwa pamoja nasi. Katika mlima Sinai, ni nini hasa kinachotokea katika mlima Sinai, kaka Machibya?
Asante. Mlima wa Sinai ni mlima wa pekee sana, miongoni mwa milima ambayo ina matukio makubwa. Ni mahali hapa ambapo Musa kwa mara ya kwanza kabisa Mungu anapomuita anamwambia ataenda atawatoa wana wa Israeli. Naweza sikumbuki kama ni mara ya kwanza, lakini Mungu anamwambia atawatoa wana wa Israeli, alafu anasema kama uthibitisho kama ninayonena haya ni ya kweli, nitapita tena mahali hapa. Lakini ni mahali hapa pia hata nyakati fulani Nabii Elia pia aliwahi kupita mahali hapa katika harakati za kukimbia kwake. Sasa tunafika katika mlima Sinai kama mahali ambapo pia Mungu anawaita wana wa Israeli wakiwa wameshasafiri takribani miezi miwili, na kwa namna ya pekee Mungu anakutana nao tena katika mlima huu, kama ambavyo tutaenda kuona matukio ambayo yanapatana na Mungu kukutana nao.
Kaka Machim, ni vitu gani ambavyo Mungu anawaahidi watu wake hapa katika mlima Sinai?
Asante. Kuna vitu ambavyo anawaahidi katika mlima Sinai. Mojawapo amemaliza kutaja. Unajua kwenye mlima Sinai kuna vitu vitatu kwanza mtazamaji anatakiwa ajue. Kwenye mlima Sinai ndipo mahala ambapo Musa alikutana. Aliona kichaka au kijiti kinachowaka nini?
Moto.
Moto. Na alipoona ndo aliambiwa kwamba utapita hapa wakati unarudi, amegusia mwalimu hapo. Lakini pia hapo hapo ndo amesema mwalimu pia kwamba Elia alikutana na Mungu. Ni ule ule mlima. Tunaona sasa ni mlima ambao una historia. Sasa ni vitu gani ambavyo aliahidi Mungu? Mojawapo ya vitu ambavyo aliahidi, alisema nitakuwa Mungu wao nao watakuwa watu wangu. Kuna hiyo utaenda kusoma Kutoka 6 mstari wa 7. Sema muda wetu ni mdogo. Au kama mtu amefika 6 mstari wa 7.
Kutoka ngapi?
Utaona maneno hayo ya jumla ambapo sasa alitoa maagano hilo.
Anasema, nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova Mungu wenu niwatoaye mtoke katika nchi ya mizigo ya Wamisri.
Mojawapo ya ahadi hiyo ni ahadi kubwa sana kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu na nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tunaona hapo ni kwamba sasa mahusiano yanazidi kuwa karibu. Kwa hiyo malengo ya Mungu mwanzoni tunaona kule ilikuwa ni ukombozi. Sasa ukombozi huo ambao lengo la mwisho ni kwamba iliishie kujuana kwamba mimi ni Mungu wenu mwenye tabia hizi, lakini nyinyi mtambue ni watu wangu. Na sisi leo ahadi hiyo hiyo inatembea mpaka siku ya leo. Yesu alipaa mbinguni akatuambia nitarudi, naenda kuandalia Makao.
makao.
Nilipo mimi ndipo na nyinyi mtakuja. Kwa maana nyingine ni kwamba tunapaswa tuendelee kuamini ahadi za Mungu kwamba Mungu Yesu atarudi. Kwa hiyo tuendelee kushika maagano yake. Zilitolewa pale amri kumi. Amri kumi ambazo zimeambatana na nini? Zimeambatana na fungu la kukariri hapa kwamba mtakuwa tunu kwangu. Waliambiwa ahadi nyingi sana ambazo mtakuwa tunu kwangu. Kwa hiyo Ni mimi nilichokujiuliza ni kwamba mtazamaji, ili uwe wa pekee kwa Mungu inahitaji utii. Unajua kuna ile, yani ili ndio unaweza ukasema watu wote tuko sawa kwa Mungu, lakini mtu ambaye hata mtoto mdogo ambaye ana utii, yani ukimuita na anatii, ana respondi, ule mwitikio tulijifunza nyuma kwamba tunajifunza tabia ya kwa Mungu kwa kadiri tunavyoitikia mwitikio wetu kwa Mungu. Kwa mfano, umeagizwa wewe labda ni shemasi, ile kazi jinsi unavyoitika kwake, kuwahi kanisani, kufanyaje, yani ile zoezi linaloendelea, ule mwitikio ndivyo unavyomuona Mungu, ndivyo unavyorespondi. Kumbe kumuona Mungu ndivyo kumuona Mungu ni pamoja na kuitikia haraka. Kuchelewa kuitikia ni dalili ya kwamba hujamtambua Mungu. Kwa hiyo ahadi hizi zinatolewa ili tu kwamba zituhamasishe kuendelea kuzishika nini amri za Mungu na kumtafuta yeye.
Asante sana. Kwa hiyo katika mlima Sinai tunaona kwamba Mungu anawaambia watu watii, kwamba wakimtii watakuwa tunu kwake na watakuwa watu wa pekee. Tunaona kuna ahadi ya namna hiyo kama tulivyoona kwenye fungu la kukariri. Basi nikuache na hilo mpenzi mtazamaji, tutajifunza zaidi siku ya kesho. Kuna swali hapa nikuache nalo kwamba fikiria kuwa tunu ya pekee ya Mungu. Hili lingejumuisha fadhila ipi ya pekee? Ungekuwa na majukumu gani maalumu? Basi tutaendelea kuona zaidi hapo. Tufunge kwa ombi. Asante Bwana Yesu kwa kusema pamoja nasi kupitia neno lako. Saidia tuweze kutii na kuweza kusikia yale ambayo unatuambia na ahadi zote ambazo unatuambia. Naomba haya yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.